Mkurugenzi, asante, na bado tuko online. Wakamba wanasema tukusalimie sana.
Asante.
Niwakumbushe wasikilizaji bado tuko hapa kwa Riggy G Karen, tuko Musi FM, Mbaitu FM, Athiani FM na Mutongoi TV. Na kuna swali imeibuka hapa. Tumekuona juzi uko na kiongozi ya Wakamba Kalonzo Musyoka, na kuna wale wanataka kujua nani alitafuta mwingine, juu kama ni wewe ulimtafuta saa ile uko desperate, saa ile umerushwa nje, ama ni Kalonzo saa ile na yeye ameachwa na Raila. Hapo kuna number one, nani alitafuta mwingine? Ya pili, the same question. Kuna watu wengi wanaulizia, Wakamba wameona Kalonzo amedanganya siku mingi na ametumika vibaya. Wakati wa Kibaki, Kibaki akasema atakuja kumwachia hii kiti. Wakati wa Uhuru bado alikuwa anamtafuta. Raila amemtumia mara mingi vibaya. Saa hii the Riggy G, the former deputy president, tunaongea na yeye. Saa ile ulitoka, umetoka ndio umetafuta Kalonzo. Ulitoka through impeachment. Kila mtu anajua the repercussions za impeachment. Juzi juzi Kalonzo amekuwa akishinda na Eugene Wamalwa, Jeremiah Kioni, former governor Waititu. Saa hii tunaongea Waititu wako industrial prison. Watu wanauliza implications za impeachment. Maybe Ruto hata yeye mahali yako halali. Siku ile ulikuwa na msifu, ulikuwa unasema analala saa 6, saa 11 ameamka aki strategize maybe for the enemies. Saa hii ana strategize for you. How sure are we udanganyi Kalonzo siku ile impeachment repercussions zitakuja kwako, Kalonzo atakuja kuachwa kwa mataa na Wakamba watakuja kuachwa kwa mataa?
Ya kwanza, mimi sikumtafuta Kalonzo. Kalonzo ndio alilete uongozi bora ya kupinga finance bill na sisi tukafurahi sana. Na mimi nilikuwa kwa kiti. Si ati tulitafutana kwa sababu ati niko na impeachment. Siku impeachment imekuja, yeye mwenyewe amepinga. Mimi sijamtafuta. Amesema this is wrong na kusema nchi yaendelee mzuri. Siku nimelazwa pale hospitali amekuja kuniombea na nimeshukuru sana. Na sisi kuja pamoja na Kalonzo sio kwa sababu mwingine ametafuta mwingine. Ni kwa sababu sisi ni wazalendo wa Kenya na tumeona vile Kenya naendelea na tukaona haja ya kukaa pamoja. Huyu Raila amemdanganya, huyu Ruto amenidanganya. Sisi sasa tumeulizana, kwani sisi ni wajinga kiasi gani? Sisi.